Jeshi la polisi nchini limepokea magari 150 kutoka kampuni ya Ashok Leyland ya India, ikiwa ni sehemu ya magari 881 ambapo Tanzania iliingia mkataba wenye masharti nafuu na serikali ya India kupitia kampuni ya Ashok mwaka 2013. Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza baada ya zoezi la kukabidhiwa magari hayo na rais wa kampuni ya Ashok Leyland ya India, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Jumanne Sagini amesema magari hayo yana lengo la kuongeza vitendea kazi vya jeshi la polisi ambavyo vitasambazwa katika mikoa yote hapa nchini.
Kwa mkataba huu kutatuwezesha kwa kweli kupunguza kwa kiwango kikubwa sana upungufu wa vitendea kazi, hasa magari kwenye vituo vyetu vya polisi, ofisi za polisi za mikoa, wilaya na kwenye vituo, na hasa kwenye miji mikubwa kama hii ya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Tanga, Mwanza na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio kwa dhamira sasa.
Ilitokana na kwamba kuna magari yaliyopo kwenye mkataba, lakini baada ya kuiangalia tukaona kwamba hayatafaa kwa mazingira ya kwetu. Magari aina ya Renault, zilikuwepo Renault 86, tukaona zitafaa, kwa hiyo tukakubaliana tubadilishe aina ya magari kutoka Renault, tukaamua kuchukua single cabin Foton pamoja na double cabin Foton. Kwa hiyo idadi ikatoka ya 777 mpaka sasa kufikia 881.
Niaba ya mkuu wa jeshi la polisi, naomba nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo ametuwezesha jeshi la polisi katika kuona kwamba tunayafikia malengo kwa kuboresha vitendea kazi, lakini tunajua ana mpango mzuri zaidi wa kuhuisha vitendea kazi kwa jeshi letu. Tunasema asante sana.
Balozi wa India hapa nchini Bianca Shriranka Pardhani amesema serikali ya India itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuboresha uhusiano uliojengwa wa muda mrefu na waasisi wa mataifa ya Tanzania na India.
We are two oldest friends, we are more like close brothers, and the relationship has been built by the founding fathers like Mwalimu Nyerere and Indian leadership.
Kama unavyojua, uhusiano wetu umejengwa na baba wa taifa, muasisi wa taifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kiongozi wa India, ikiwa ni miaka 60 ya uhusiano katika kuimarisha uhusiano wa kisiasa, kiuchumi, uhusiano wa majeshi na utamaduni.
Political, defense, economic, culture, all segments are. I am proud to say that Tanzania is our biggest development partner in African continent. We have more than $1.1 billion of line of credit. We have
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.